Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdu daiman lillah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea kueleza sifa na akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili sifa kama hizi tuzitabikishe katika maisha yetu, tuyaweke katika maisha yetu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa almathalul a'la, yeye ndiyo mfano wa juu zaidi, yeye ndiye mfano wa kuigwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Kwa hivyo kio chetu ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Matendo yetu tuyatoe kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sifa ambazo kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nazo ni sifa ya ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kupewa utumi alikuwa anatambulika kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sadiqu al-amin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli na ni mwaminifu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihakikisha ya kwamba atadumu katika ukweli. Kwa hivyo ni lazima na mimi na wewe tudumu, hata kama tudumu katika ukweli, hata kama ukweli ule ni uchungu, hata kama ukweli ule utasababisha madhara, lakini sema ukweli, kama alivyosema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, qulil haqa wa in kana murra, sema lile la haki hata kama ni uchungu, hata kama yale unayoyasema yatakuwa ni uchungu, lakini afadhali umwambie mtu ukweli kuliko kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa kwa kumwambia urongo. Afadhali umwambie mwenzako maneno ya ukweli. Ukizungumza na mwenzako zungumza maneno ya kweli. Ukiketi na wenzako zungumzeni maneno ya ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hasemi urongo hata katika mambo ya mizaha, hata katika jokes. Jokes za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa kweli. Hakuna jokes za kudanganyana kama vile sisi tunavyoziona katika matelevisheni yetu, stand up comedy zile, urongo mtupu. Ama yale ambayo kwamba tunadanganyana katika mabaraza yetu tukichekeshana, yote ni vichekesho vya kirongo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sadiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli. Na ukitaka kujua Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli, sikiliza maadui wake walisema nini. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da'u. Ukitaka kujua haki, angalia wale maadui wanasema nini. Abu Sufyan alipokwenda kwa An-Najashi, akaulizwa na An-Najashi kuhusu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Na Najashi akaekwa mbele, nani Abu Sufyan akaekwa mbele akimwangalia An-Najashi, na nyuma wakawa wako wafuasi wa Abu Sufyan, wakapewa amri na oda ya kwamba Abu Sufyan akisema urongo nyinyi nifanyieni kwa ishara amesema urongo, akisema ukweli nifanyieni kwa ishara amesema ukweli. Ikabidi Abu Sufyan azungumze ukweli. Akaulizwa na An-Najashi, huyu ambaye kwamba mwamzungumzia, je, ashawahi kuwadanganya kwa lolote? Je, ashawahi kuzungumza urongo? Abu Sufyan akasema, huyu hata toka azaliwe, toka ni barobaro, kijana kama huyu ni mkweli, kijana kama huyu hasemi urongo, kijana kama huyu hadanganyi. Abu Sufyan akaulizwa An-Najashi, ikiwa huyu hadanganyi katika mazungumzo yenu nyinyi kwa nyinyi, atadanganya katika mazungumzo yanayomhusu Mola? Ikiwa huyu hawadanganyi nyinyi, hasemi urongo akizungumza na nyinyi, ni mwaminifu akiwa na nyinyi, atakuwa mrongo kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala? Hawezi kuwa mrongo. Abu Jahal vile vile aliitwa faragha, akaulizwa swali kama hili ya kwamba je, huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mkweli ni mrongo? Abu Jahal akasema, inna Muhammadan la sadiq, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wallahi ni mkweli, hakika ya huyu Muhammad ni mkweli. Kaulizwa, basi kwa nini mwampinga? Akajibu, itakuwaje yeye? Sisi tuwe ni wakubwa wa Makka, sisi tuwe ni wababe wa Makka, sisi tuwe ni wale masanadidu Quraishi, sisi tuwe ni watu ambao kwamba tunaheshimiwa, sisi tuwe ni watu ambao kwamba wanatambuliwa, sisi tuwe ni watu ambao kwamba tunajulikana, ni watu wazima, ni watu ambao kwamba wana influence katika mji wa Makka. Leo aje kitoto apewe yeye utume? Mtoto mdogo tumemuona akizaliwa, yeye ndo apewe utume? La hasha. Kwa hivyo hawa akina Abu Jahal walikuwa wanajua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadanganyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atuambia katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe katika watu wema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim vile vile anasisitiza sifa ya ukweli. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba sisi ni wa kweli. Ni lazima tuhakikishe chochote kinachotoka katika midomo yetu ni maneno ya ukweli. Tusiwe katika wale ambao kwamba wamesifiwa kwa sifa tatu: ayatul munafiqi thalathan, idha haddatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha atumina khana. Dalili za mtu munafiq ni tatu: idha haddatha, pindi anapozungumza, kadhaba, kusema urongo, lolote analolizungumza ni urongo. Na ni wangapi wetu wana sifa kama hii? Na ni wangapi wana sifa kama hii ya kusema urongo? Maneno yanayotoka katika ndimi zao ni maneno ya urongo. Mtu hata jambo hafifu hawezi kusema ukweli. Dalili ya kwamba hatufati akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, yeye pia ameitwa as-Siddiq kwa sababu ya ukweli. Yeye ni mkweli na amemsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alimsadikisha ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari ya Israi na Mi'raji, alipoletewa habari ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba amepelekwa usiku kutoka Masjidul Haram mpaka Baitul Maqdis, na huno huno usiku Mtume amerudi Makka. Sayyiduna Abu Bakr akawaambia wale waliomletea habari, in kana qala kadhalika faqad sadaq, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema hivyo ulivyonieleza mimi, faqad sadaq, amesema kweli. Alikuwa hana doubt in his mind ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hasemi isipokuwa la ukweli, hatamki isipokuwa la ukweli. Yatosha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kutokamana na hawa ya nafsi yake isipokuwa hiyo ni wahi ambayo kwamba anateremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiangalia katika mifano mingine ya ukweli, mfano mkubwa ambao kwamba twafaa tuutoe ni mfano wa Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani alotumwa na mamake kwenda kusoma, akapewa dirham 40. Mamake akamuhusia, mwanangu, sema ukweli katika situation yote iliyoko ndani yake. Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani katikati ya safari akakutana na mashifta, wakamshika, wakamuuliza, wewe kijana una pesa ngapi? Kwamba nina dinari 40. Wale wakamuuliza, unatujua wewe? Kawaida ukishikwa na mwizi husemi una pesa ngapi, wewe utaanza kujibabaisha useme sina na hizi. Yeye alisema ninayo dinari 40. Akapelekwa kwa mkubwa wao, kwamba sema wewe una pesa ngapi? Sema nina dinari 40. Unatujua sisi ni nani? Ambaye najua nyinyi ni mashifta. Kwa nini unatuambia ukweli kwamba wewe una pesa kadhaa? Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani akawaambia, ahadatni ummi ala sidqi fa akhafu an akhuna ahdaha, mamangu ameniahidi juu ya kusema ukweli. Fa akhafu an akhuna ahdaha, naogopa kuhini ahdi ya mamangu, naogopa kuvunja ahadi ya mamangu. Yule mkubwa wa majambazi likamuingia katika moyo wake, akasema ya kwamba wewe waogopa kuvunja ahadi yako na Mola wako na mamako, sisi tunavunja ahadi kati yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia leo mambo ya ushifta na ujambazi tumeacha. Wakamu escort mpaka kule mahala anapokwenda kusoma. Kwa sababu ya ukweli, mashifta waliacha kuibia watu barabarani. Mafunzo ya nani? As-Sadiqul Amin, ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.